Ni siku ya kwanza imepita tangu ngoma ya Rayvanny Nitongoze imeachiwa. Jambo la kushangaza, imeshindwa kuing'oa nafasi ya pili ngoma ya msanii Harmonize Wote, huku cha kushangaza ngoma ya Harmonize ina wiki 2, sio siku, wiki 2 ikiwa imeshikilia nafasi ya kwanza. Jana tu Diamond Platnumz ndio aliweza kukamata namba 1, lakini ndani ya wiki 2 msanii Harmonize aliweza kushikilia nafasi ya kwanza, kwa sasa nafasi ya pili, huku promotion na ngoma kubwa ya Rayvanny bado ikiendelea kushika namba 3. Hii ina maana kwamba msanii Rayvanny atasubiri sana kuweza kumshusha msanii Harmonize na kufikia level za msanii Harmonize, kwani level za Harmonize ni ziko juu sana, ni vigumu sana kwa Rayvanny kuweza kufikia. Na ina maana kwamba King of the Bongo Flava sasa hivi ni msanii Harmonize, hiyo haina utata.